Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Malizia.
Kwanza tunakushukuru sana na tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Naibu waziri ametoka,
Kwa kweli mimi ni mfanyabiashara wa soko la Mabibo.
kama atarudi.
Kwa kweli mkuu wa mkoa ametuonea sana juu ya soko la Mabibo. Alipofika pale katika mkutano wake ametukana tu mwanzo mwisho. Alipomaliza soko lile anasema mimi namkaribisha mkurugenzi aendelee na taratibu hili. Kumbe tatizo lake ilikuwa kulichukua soko kumkabidhi mkurugenzi aendelee na mambo yote pale. Nini sababu ya kututukana? Kutoka hapo akawa sasa diwani ambaye meya anasikiliza kero. Mimi nikamwambia kero ya kwanza ni wewe meya. Kwa nini kero ya kwanza wewe meya? Wewe meya unatunyang'anya sisi vibanda vyetu. Mtu akiwa na kizimba unamnyang'anya, akiwa na kioski unamnyang'anya. Mbona kuna mtu mmoja humu ana karibuni vioski 14, mbona mwenzetu mnyang'anya hata kimoja na yuko humu sokoni? Kero hiyo ikanisababishia mimi nipelekwe mahakamani, kisingizio nimegoma kulipa ushuru. Kila tukimwendea mkuu wa mkoa atusikilize. Kija pale mtajitahidi angalau kiungo kimoja mpoteze.
Niandikieni
Kila tukienda kila nyongozi ili atusaidie, imeshindikana. Tukapata mbunge wetu Bwana Kitila Mkumbo, hebu tuombee kwa yule bwana atusikilize tu, kulikoni yeye anasikia tu mazungumzo haya. Sisi tuko watu 30, wengine wazee kupita mimi. Kweli sisi tutake kuchoma moto gari ya serikali, tugome kulipa ushuru, tufanyeje? Mheshimiwa Kitila Mkumbo ametuletea jawabu, anasema hivi, mkitaka mjikomenti kwamba nyinyi mmetaka kuchoma moto gari ya serikali na mmetaka kupiga mawe gari ya serikali. Tukasema huu msamaha gani? Alipotupeleka mahakamani alituambia hivyo hivyo, mjikomenti kwamba nyinyi mmegoma kulipa tozo.
nasema niandikieni.
Wafanya biashara wenzetu wakatuambia mkubali ili msiendelee na kesi, mkaendelee na biashara zenu. Lakini wapo watu wa Samaria wema walituambia mkatae, mpelekeni hata wakili wenu akakuwekeni zamana. Sisi tuko na wafanyabiashara wenzetu wamechangishana na wameambiwa kwamba zamana 10,000 mpaka 50,000, bora watulipie tuondokane na zama. Hata mwaka mmoja toka nizaliwe sijawahi kufika mahakamani wala sijawahi kupata kero yoyote ile. Basi sisi tukakubali. Baada ya kukubali, kachukulia kigezo saa 11 tumetoka mahakamani, tumekwenda nyumbani kwetu kwenda kulala. Wakati huo tumeshakaa ndani siku 4 tayari. Tunafika pale sokoni, meza zetu zimefungwa utepe na biashara zetu zinaharibika. Tumemfuata tena mbunge wetu tuombee, anafika pale anasema hizi meza zote ziuzwe. Kama meza ya kwangu mimi hapa mpaka imevunjwa. Mheshimiwa, tunakuomba, sisi tuna watoto, tuna nini, hatujawahi kweli kufanya jambo. Sisi tuko watu 30. Tunakuomba uturudishe pesa zetu tukapate riziki. Tumekuwa omba omba katika nchi yetu ya Tanzania, wakati sisi hatuna hata kiungo tulichokuwa tumepoteza mpaka tunakuwa hali hii. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kupata nafasi hii, tumetembea kwenye maofisi mengi, ukifika namba nyinyi mmegoma kulipa ushuru. Tusikilize kwanza, ni ofisi yako moja tu ilitusikiliza, ofisi ya Waziri Mkuu wakati yuko Mzee Majaliwa pale. Tumepeleka barua yetu pale, akasema nitakupigieni simu tuliowakuta pale. Bahati nzuri mimi nimepigiwa simu, namba ninazo hapo. Lakini toka nilivyohojiwa nikaambiwa nitakupigia simu tena ya kukuiteni nyinyi, mpaka leo hii hatujawahi kuitwa. Mheshimiwa, naomba utusaidie. Hali yetu sisi ni ngumu sana. Tumekuwa omba omba. Tumeambiwa tusiingie hata ndani kununua chochote kile wala kwenda kuomba chochote kile. Tunaishia chocho cha usafirishaji, ukiwa unaishia huku sheli, ukimwona mfanya biashara mwenzio umuombe hakusaidie. Leo hii mheshimiwa, tumekuona, tunakuomba mkoa wetu aturudishe tu pale sokoni, au basi atusikilize na sisi ili aweze kutusaidia. Lakini asema sisi atatufungulia kesi ya hujumu uchumi, hatafanyaje? Tunakuomba mheshimiwa utusaidie.
Haya. Haya, asante, asante sana. Mmepokea.
Mheshimiwa Waziri, hii. Haya, Mheshimiwa Waziri, pokea hilo ombi la ndugu yetu hapo, ama utamtuma mkuu wa mkoa akawasikilize, ama ukipata fursa kawasikilize, ama tuma manaibu wako wakasikilize kwenye eneo hilo la soko hilo.